Wama yuammaru min muammarin wala yunqasu min umrihi. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwapunguzia. Kupunguziwa umri si maana wewe utaishi miaka 10. Utaishi miaka mingi, lakini Mungu hakuwafikii kwa amali njema. Ni hayo ayamu Lailatul Qadri, bado wewe uko mabarabarani, bado wewe uko madukani. Ukiulizwa una kipi cha muhimu, takwenda kuangalia tu kumvidudu vipya. Yaani kuna watu kila siku muhimu wao waende madukani, wanayambo walitaka la wake kwa waume basi tu. Manake lao wale watu wakaenda ule usiku mmoja, kila mmoja akanunua, wenye maduka pia watafunga waketi itikafu, mashallah. Lakini henda na mwisho wa kuisha ukimuuliza mwambia walioingia wingi mno, lakini walionunua mawili tu. Huya wakiingia kama Baitul Maamur, huoni natija yake. Haitakiwi masiku mema wewe wayapitisha patupu ndiani, wayapitisha kurangaranga huku na huku. Hii ndio mayo, ndio hii atuambia Mwenyezi Mungu, wala yunqasu min umrihi, kupunguziwa umri ni huku Mungu kukushughulisha na mambo ambayo kwamba hayana maana, na kuzidishiwa umri ni kwamba Mwenyezi Mungu kukushughulisha na jambo ambalo kwamba lina natija. Jiangalie wewe, Mungu amekushughulisha na kitu gani? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimpa alama yule sahaba ya kuwa ukitaka kujua we Mungu akupenda hakupendi, angalia Mungu akushughulisha na jambo gani. Jiangalie wewe, ukijiona wewe wapenda penda sana, kusema mimi bwana sina kitu mpendacho. Manake Waswahili ukwambia kiloko moyoni ulimi hujepa. Mtu akuulize bwana, hebu niambie wewe haswa haswa kitu gani ambao kwamba hicho ndio the best one katika maisha yako. Hapa lao tukaulizana tutaziriana. Maanake niliwahi kuelezea Kiswahili hichi. Kuna bwana mmoja siku moja alimwambia mwendani wake, wewe bwana, waamini hawa Waislamu wa kuswali msikitini wengi swala sio hamu yao, wamekuya tu kumeadhiniwa basi watafanya nini? Lakini si kila alokuya hapa hamu yake. Mungu samahani, msinione mmefanya namna nini kwamba nyinyi yani hoyo jamaa alikizungumza kwenye msikiti mwingine sio kanena ule ustadhi tushambulia tu, si nyinyi mashallah minala number 1. Kesho mkaniatamii pwekea hapa. Sasa yule bwana akamwambia, hawa waona hawa wanaokuja msikitini sio wengi hapa, swala sio hamu yao. Kivipi? Akamwambia, wataka nikuthibitishie? Akamwambia twende. Akaenda mpaka msikitini, watu wakitoka akamuuliza, ndo bwana, mimi na huu mwenzangu tuna ushindani. Huyu unaambia mimi ati amelala 24 hours bila kuinuka, amelala masaa 24 bila hata kushtuka usingizini. Ule mmoja akamwambia salala, hata choni hakwenda. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia asante. Akamwambia umesikia, ule hamu yake ya kwanza nini? Choo. Unaona? Haya, twende mwingine. Bwana, asalamu alaykum. Salam, vipi? Alhamdulillah. Bwana, mimi na huyu bwana huyu amenitolea story hata salala. Ni story ame create tu yeye, lakini anataka kumthibitishia ule mtu kwamba watu swala sio first priority, si ulawia. Huyu anaambia ati bwana anlala masaa 24 hakuinuka. Mwambie hata chai hakuinuka kunwa. Mwambie usikia, huyo hamu yake nini? Chai. Akaletwa mwingine, kiulizwa hakushtuka hata kwenda kula. Mwambie ha. Mwingine hakushtuka kwenda kazini. Ha. Yaani kila ulizwae mpaka wa 10 ndo mwambia hakusikia mwadhini akainuka. Mwambie usikia. Tisia katika yani 10 utapata mtu, lakini kila umuulizao mwanzo kazi, wengine ni hao hamu yao wanzo. Yaani inuke hata mikohe kumshika huyo. Unaona? Kwa hiyo saa nyingine wewe mwenye ukitaka kujijua, angalia Mwenyezi Mungu moyo wako ameushughulisha na kitu gani, wewe wapenda nini? Lau ukaulizwa wewe ukapambana na mtu pale hapo nje akakwambia bwana, wewe hamu yako kitu chako cha kwanza ambacho kwamba wewe cha kushughulisha ndani ya moyo wako wakipenda zaidi ni nini? Mimi na football. Au sio? Utatamka, usiniambie mimi, usishangalie ukanitolea macho namna hii, utatamka wewe vile vile. Wewe wapenda nini? Qur'an. Kila mmoja atatamka kile kilioko moyoni.
Siku tutafanya hapa, kuna kipindi Kiarabu huitwa nabdhatu shari, yani usikie hii barabara yazungumza nini, tuwasimamishe Waislamu tuulize, muulize wewe tamani ukilala wote nini? Mtusikia mimi natamani nikilala niote nimekwenda Maka sihaba. Mwingine la, au uulize tu wewe atamani safari ya kwenda wapi hivi sasa? Ah, natamani na mimi niende Dubai nikatembee. Kwani umekwenda umra? La, bado. Umekwenda hija? La, bado. Sasa atamani yeye atamani Dubai, wewe utakumpeka Maka. Mwatende huko Dubai. Mwingine akwambia mimi natamani kwenda London, mwingine atakwambia mimi natamani kwenda visiwani, mwingine atakwambia natamani kwenda bara. Kila mmoja ataelezea. Sasa umuulize wewe, mgeni gani wewe kwako watamani aje kutembea? Kila mmoja ataelezea. Kila mmoja ataelezea, mimi nitamani nipate shekhe aye nyumbani kwangu mpate baraka. Mwingine akwambia mimi nitamani aje governor, mwingine akwambia mimi nitamani aje rais. Kila mmoja si ataelezea vile hali yake. Utajua Waislamu haswa watamani vitu gani. Mwingine atakwambia mimi nitamani kuja nje nitembelewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pengine ukiliona hilo utasema Mtume atakuja vipi? Kwani Mtume amesemaje? Man raani fil manami fasayarani ya qadha, hadithi sahihi. Atakaye kuniona usingizini ataniona live. Sasa kukuona live si maana ima utamuona ndiani au atakuja kwako nyumbani. Ikiwa wewe humuota nyumbani kila siku, na siku hiyo basi hakikisha atakujia nyumbani live. Live atakujia, lakini wewe nyumba yako hakuna hata mmoja atamaniwa kumuota Mtume. Wallahi kuna nyumba za Waislamu hawatamani. Jamanini, hebu tuseme ni kweli. Kuna maana gani Mtume swalla sallam kusema man raani fil manami kama sikututamanisha sisi tumuone? Yaani mtu aseme tu mwenye kuniona mimi usingizini bila kukwambia kwamba tamani na wewe angalau siku moja ufanye nini? Unione. Ndio maana yake. Lakini wewe mpaka leo nyaka ngapi wewe hata siku moja usemi leo inshallah nitaka nikilala. Pengine wewe ukilala usema nitaka nimuone nani huko kazini kwangu aniibiao. Na hiyo ndio itakuwa ndoto nzuri. Hizi hata CCTV zitakuonesha. Wewe tamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo umri, kupewa umri mrefu si namba katika miaka, ni mambo katika kutenda. Umuonaye wafanya mambo mazuri sana hata akaishi miaka 8. Huo ndio umri mrefu. Na kupunguziwa umri ni Mungu akupe namba nyingi, lakini kuwe hakuna kitu. Hakuna kitu. Namba nyingi. Angalia wewe, sisi katika utajiri kuna watu husema mashallah yule ameanza biashara juzi juzi bwana. Sema Mungu amembarikia yule bwana. Mungu amempiga tochi, si ndio? Ha? Kaona wewe wafanya kazi kuanzia yani wakati wa Mwingereza mpaka leo, licha kumiliki nyumba, hata kumiliki chumba humiliki. Mwendani wako yuzuzu kasema yule bwana amempiga tochi, na wengine Mungu hawapigi tochi, Mungu hapiga yua swaba. Ule tochi mwanga huwa ni mdogo, wengine upigwa yua ukamwona, manake hata hisabu ya senti zake haziwezi. Lakini sasa wewe katika mtazamo wako kwamba huyu Mungu amembarikia katika biashara yake, na kuna watu Mungu huwabarikia katika umri. Kubarikiwa katika umri si kuwa na mali mingi, lakini ni kuwa na amali nyingi. Ukiwa amekupa mali, mali yako umeyafanyia mambo gani ambayo utakwenda kuwafurahia kesho siku ya Kiyama? Ikiwa amekupa afia, afya yako utakwenda kuisherehekea vipi kesho siku ya Kiyama? Kuna watu afya yao wameitumia vibaya, watakwenda juta. Na Mtume swalla sallam asema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi wamebunjwa, yani watu wengi hawakuitumia namna itakiwavyo, afia na faragha, yani nakuwa na nafasi ya kuweza kufanya. Ulikuwa na wakati wa kuweza kwenda misikitini, hukwenda. Ulikuwa na wakati wa kusoma Qur'ani, hukusoma. Ulikuwa na wakati wa kutoa sadaka, hukutoa. Ulikuwa na wakati wa kuelimisha, hukuelimisha. Ulikuwa na wakati wa kunasihi, hukunasihi. Ulikuwa na wakati wa kuweza kusamehe, hukusamehe. Ulikuwa na wakati wa kuweza kupatanisha, hukupatanisha. Leo watamani sema, tamani ningekuwa na uwezo, hukuwa. Umezaliwa kiwete, umezaliwa kipofu, umezaliwa maskini, umezaliwa neematani. Watu wengi asihatu, uzima. Na Waswahili hukwambia ukitaka kujua neema ya uzima muulize nani?
Mgonjwa. Usingojee mpaka ufike kule, seme haya jamani, ikiwa nimepona sawa, tafanya mwenyewe, ikiwa sikupona nifanyieni. Ulikuwa una uwezo kufanya we mwenyewe. Sasa watoto urongo, wala hawana makosa. Ukifa wasipofanya hawana makosa. Makosa alionayo nani? Waswahili kwambia kilio hulia mwenye, yani mwenyewe, mtu hulia yeye mwenyewe. Ndio na mwingine naye akakulilia, lakini we mwenyewe hukulia. Samahani baba, we ukenda sasa, wakati wetu wa kuzilia magoma, kisha majuto ni mjukuu. Sema watoto hawana maana, hawamkumbuki babao. Hukujikumbuka wewe mwenyewe, nani atakukumbuka baada yako? Wawate watoto wakuone kwamba wewe wapenda kujifanyia, mpaka wakifa aseme bana, babetu alikipenda sana, babetu alikuwa na kaida, kila mwezi lazima alike watu nyumbani, na watoto wako watabakisha ule mwendo, au sio? Babetu alikuwa kila mwaka lazima ajenge msikiti au ajenge madrasa, na watoto wako watasema tuiendeleze, lakini hawakumbuki baba wewe ulifanya jambo gani, wakufanyie lipi sasa? Kumbuka wewe baba ulikilia starehe na wao, sasa time yao umewatia wao wate wa starehe na wao. Pengine wewe ulioa mke mmoja tu, wao sasa kila mmoja wanne wanne, si umewatia sasa? Angalau wakenda kuolea mambo, wakenda kuzinia. Ni wangapi wazazi wameata mali, watoto sasa huyatumia kwa hali ambayo kwamba sio mali uliyatuma mwe peke yako, yote umeata, yote utakwenda kuulizwa, yote na watumiao yote si wewe. Subhanallah. Kwa hiyo kupewa umri mrefu na Mwenyezi Mungu ni kukuwafikia kuyafanyia mema, na kupunguziwa umri si kupewa namba fupi, ni kupewa umri mrefu lakini ukawa na matendo mafupi. Inna dhalika ala Allahi yasir.